اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, kama ada yetu na kawaida yetu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, tunaendelea kufahamishana, tunastafidi, tunasomeana maneno ya Allah, tunasomeana hadithi za Mtume, tunakumbushana kunako dunia yetu, kunako dini yetu. Ndugu zanguni, pia katika dunia hii tunatakiwa sisi ndo tunaishi. Kukumbushana kunako dunia yetu pia ni muhimu sana, kwa sababu kwa kupitia hiyo dunia ndio utaitengeneza akhera. Dunia ikiwa tia maji tia maji, she unaweza ukawa muongo maishani kwako. Umekwenda hapa she ni lazima 2000 bana nitaleta. Alafu mzee kesho unabadilisha njia. Eh bana nitumie shilingi 10,000 hapo. Mambo kikaa sawa shekhe na kurudishia. Ukitumiwa 10,000 unabadilisha line, unatumia line nyingine. Eh bana umeona kwa sababu gani dunia yako haijatengemaa? Na kutengemaa kwa dunia sio kukusanya mapesa mengi, la hasha. Kwanza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu. Pia ukajua namna ya kujikinga na mahasidi na madhalimu wa kichawi, kwa sababu hao ndio waharibuji namba moja wa dunia zetu. Ukikuta dunia haiendi chini juu juu chini, wallahi sivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba hivyo. Na kama ndo Mwenyezi Mungu ametuumba tuje kusafa hapa duniani, asingesema Allah sisi anatupenda. Umeshanifahamu vizuri eh? Allah mwenyewe anaturuzuku watoto. Allah Subhanahu wa ta'ala anaturuzuku watoto, wengine wana watoto zaidi ya 10, alafu riziki yako ikawa ya mashaka mashaka. Ukila asubuhi jioni hujui una kila nini, ukila cha asubuhi cha mchana cha jioni hujui. Hayo sio maisha yetu. Huu ni udhalimu tu wa wanga na mahasidi wa kichawi. Naam. Kwa ajili hiyo tunafahamishana pia kunako dunia yetu. Ama leo, ama siku ya leo, tupo katika kufahamishana vipi mtu ni mtu afanyeje ili dua yake iwe inakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo inaelekea hata wewe mtazamaji wangu unalitamani kweli kweli. Yani kitu gani ufanye alafu ukinyanyua mikono yako mbele ya Allah basi dua yako inakuwa ni kun fayakun, yani inakuwa hivyo hivyo, kuwa na inakuwa. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, tutasoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ndio hadithi itakayotufundisha tunatakiwaje sisi dua ili zikubalike, tunatakiwa tuwe watu wa sampuli gani, au tufanye nini, au iweje, alimradi kwamba dua zetu ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tunaumwa, tunapigwa na wanga, tunapigwa na wachawi, tunapigwa na mahasidi. Naam, walamba visogo, mnakaa kwenye kikao pamoja hapo, ukinyanyuka tu lako alipo unaanza kulambwa kisogo, yani unaanza kusemwa, umeona yule kadha kadha kadha, hey, ana lolote yule yule hivi na hivi. Mlikuwa pamoja hapo, mwacheka pamoja, mwajadili pamoja, kitendo cha kunyanyuka tu na wao wanakujadili tena wewe. La ilaha illallah. Kumbe umekaa shekhe na manyoka. Shekhe anakaa kwenye mti wa matunda, hali tunda hilo, na bali anawagonga watu pia wasiende kula tunda hilo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, haya maisha ya dunia usipoyaangalia vizuri inaweza kukuharibia hata akhera yako. Ukiyumba tu katika maisha ya dunia, basi na akhera unaweza ukaiharibu. Na kwenye maisha ya dunia ukiyaweza kuya control, basi na akhera pia utaipata kwa uzuri. Wangapi leo wanakwenda spidi shekhe, hawana sala, wengine hawana funga hata ya Ramadhani, mtu hana funga ya suna, mtu acha ya mbali hiyo funga ya sunna. Kuna watu shekhe hata mke ana na watoto wanao. Mke ana, watoto wanao. Watoto mwatolea wapi wakati wewe mke wewe hujaoa, watoto mwatolea wapi? Mbona balaa hilo? Subhanallah. Wewe hujaolewa una watoto zaidi ya watatu, mwatolea wapi shekhe? Naam. Sasa ukiyumba kwenye dunia hii basi na akhera yako lazima itayumba. Na ili dunia hii uiendeshe wewe uipeleke, jambo la kwanza kumtambua Allah, maarifatullah, utambuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili hiyo tutasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hii itatuchambulia tuwe watu wa sampuli gani. Hadithi imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Mtume Muhammad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha ta'ala tayyibun. Jamani, mada yetu uweje ili dua zako ziweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndo tunasoma hadithi hii, alafu kisha tu wewe unatakiwa uweje utapata maana kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana nikiporoja mie utasema poroja, nikiongea mie maana utasema poroja tu yule shekhe. Haya, Mwenyezi Mungu atufahamishe haya tutakayoyasikia, tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Inna Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tayyibun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vizuri. Uzuri wa Mwenyezi Mungu hapa ni kitu chochote na vile vyovyote unavyofikiria uzuri wa sampuli yoyote ule, basi Allah tayyibun, Allah ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vizuri. Jamani, tunatafuta mtu ambaye aweje ili dua zake ziwe zenye kukubalika. Jambo la kwanza, Allah tayyibu, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa ni vizuri. Swali basita hapa hapa tu kwenye hili neno la kwanza. Naam. Je, mimi na wewe ni wazuri? Mimi na wewe ni wazuri? Tuko sawa sawa? Hatuchukui riba? Je, ukimkopesha mtu, je, kikiondoka ndo kimeondoka? Yaani chango chako changu na changu changu mwenyewe, si ndivyo? Je, ndo hivyo? Je, wewe unatekeleza amana? Ukiahidi majambo ya watu unayatekeleza? Umemkopa mtu 10,000 unairudisha? Labda kwa wale Allah amewatahini raghba yake, shauku yake, kila alichokopa akirudishe, lakini Allah amemtahini, mambo yamekwenda sivyo ndivyo. Hatuwakusudii hawa. Kila akijitahidi anakuta hapashikiki, kila akijitahidi hapashikiki. Kuna yule ambaye anapata, wewe unamdai milioni 1, yeye anamiliki mpaka milioni 30, lakini athubutu hata kuilipa hiyo shilingi hiyo milioni 1 yako. Na si hivyo tu, ukimfuata na kwambia sikiliza, ukinivuruga nitakuweka ndani pia hata na wewe. Yaani ukimdaidai sana, ukimsumbua, anakwambia nitafunga huo mdomo wako ili usiendelee kunisumbua. Je, hatupo hivyo? Hatudhulumu vya watu? Je, umepewa amana, e bana, simamia huu mradi hapa wewe. Je, haufanyi ujanja ujanja? Inna Allaha tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa ni vizuri. Umenyoka? Je, biashara yako unayoifanya wewe hakuna hazima, hakuna hujachimbia vitu chini, mapembe hujafukia kwenye biashara yako, mahirizi hujatungika kwenye biashara yako, hujaenda kutazamia biashara hii niifungue jumaa ngapi? Je, mke uliooa hujatazamia wewe? Mke uliooa je, hawajakushauri majini ndio uoe, mashetani wa kijini? Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali isipokuwa vizuri. Na kwa ajili ya jambo hilo, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah wa ta'ala amewaamrisha waumini kama yale aliyowaamrisha mitume. Naam, ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, tuko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, vipi mtu awe mwenye kukubaliwa dua zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wasema inna Allaha ta'ala tayyibun la yuqbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali isipokuwa ni vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kwa yale ambayo amewaamrisha mitume. Mitume ameamrishwa wasimshirikishe Allah, mitume wasimkufuru Allah, mitume wameamrishwa kutekeleza ibada. Naam, ikiwa saumu, ikiwa zaka, ikiwa sadaka na kadha wa kadha wa kadha, uadilifu, ihsan, na hayo hayo Allah amewaamrisha waumini.
Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri, wa amalu saliha, nafanyeni matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu mtazamaji, tuko katika namna mtu akubaliwe dua yake. Tumeona umololongo wote unaotueleza. Kwanza, jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mzuri, hakubali isipokuwa vizuri. Ibada yako wewe unaifanya kwa uzuri? Wewe je, unamsalia adhkari zako unazifanya kwa uzuri au ndo zile za wengi katika sala, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana ya dhul jalali wal ikram, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Naam, baada ya kusoma na ayat kursi, zile tasbihati zile za kufanya kati baada ya sala zile 33, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Lakini katika masikitiko makubwa unakuta mtu anafanya hivi, au kama ana musabahati ule, basi mtu anafanya hivi, anachokisema hata hakieleweki. Hivi kweli wewe unatamka jina la Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, ndio unafanya alhamdulillah, ndio unafanya Allahu akbar, Allah. Unachokisema hata hakieleweki shekhe. Malikul muluk. Hivi jamani, kweli tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya uzuri ibada zetu, kwa wake zetu tunafanya vizuri, na kama ni mke kwa mume anafanya vizuri. Alafu lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, anawaamrisha mitume wale vyakula vilivyo vizuri. Mimi na wewe tunakula vyakula vya halali au hatusemi mpaka sharti tuongope? Vyakula vyetu vya halali. Umeaminiwa pesa shilingi hii bana, nifanyie hiki na hiki na hiki, umechukua umepora bana, unajua au ninunulie kiwanja, kiwanja umenunua cha shilingi milioni 3, mwenyewe wamdanganya umenunua kiwanja cha milioni 5. Bana, ninunulie baskeli hapo, umenunua baskeli ya 50,000, unamdanganya umenunua 80,000. Ninunulie pikipiki bana, pikipiki umenunua. Je, sisi tunafanya mazuri? Hizi ni miongoni mwa sifa za mtu kukubalika dua yake, au anafanya vitu vilivyokuwa vizuri, na si kufanya vizuri tu, wa amalu saliha. Naam, hivyo hivyo kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, sio hasidi, sio dhalimu, sio sahir. Nusu unaruka usiku, nusu kwenye matunguli, nusu kwenye mahazima, makaburini usiku, miti mirefu kwenye mibuyu, alafu baadaye unakuja unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Khasha wakalla, dua zitakuwa ni ngumu sana. Wewe ndo bingwa wa kuteta, wewe ndo bingwa wa kufitinisha, wewe ndo bingwa wa kisirani, huna lisiloisha. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema enyi watu ambao mlioamini, kulu min tayyibatin, kuleni vilivyo vizuri, ma razaqnakum, katika kile ambacho umeruzukiwa. Allah kakuruzuku muogo wako, kula muogo wako, ni bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, haubeti wewe? Uchezeshi mkeka? Innamal khamru wal maisir, hakika ya pombe na kamari Allah anaharamisha kule. Wewe hubeti? Huti haramu tumboni mwako? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri ambavyo vile mlivyoruzukiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema thumma dhakara rajulan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu mmoja, yutilu safaran, aliyerefusha safari yake. Naam, ashghatha aghbara, manywele yake mavumbi yako timtimu, amechoka, manywele yake vumbi timtim, yuko hovyo hovyo. Na ndio maana hapa tumesema tayibun, uzuri uliokusudiwa hapa si uzuri tu wa nafsi, uzuri wa kila kitu. Ndio Mtume akatolea mfano wa huyu ashghatha aghbara, manywele yake timtim, mivumbi, yuko rafu rafu, yamudu yadaihi ila samai, kwa hali hiyo hiyo aliyokuwa nayo ananyosha mikono kuelekeza mbinguni, baada manywele machafu. Ndio sisi kinasie. Naam, toka tu kwenye mishughuliko yako huko, manguo machafu nini, unaingia msikitini unasali, sawa, sala itakubalika. Baada ya hapo, naam, waomba dua.
Lakini siku ambayo unakwenda kukutana huko sijui na mheshimiwa nani, utajitia manukato vizuri, utatafuta hata kiatu cha kuwazima, lakini unaenda kukutana na Allah, unakutana rafu rafu, alafu kisha wanyanyua mikono, ya Rabbi ya Rabbi. Naam, ndio mfano kama huyo Mtume anamhadithia huyu mtu ashghatha aghbara, amechafuka mavumbi, manywele yake timtim, yamudu ila samaa, ananyanyua mikono kuelekeza mbinguni. Naam, ya Rabbu, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe mlezi wangu, ya Rabbu, ewe Mola. Lakini mtu huyu na mikono yake kuielekeza mbinguni, wa mat'amuhu haramu, kwanza amekula haramu. Ndio mimi na wewe, kwanza chakula chetu cha kubeti, mtu anabeti mkeka, akipata hela tia mfukoni, anasala. Wengi shekhi wako sala tano, lakini kubeti haachi, kamare haachi. Kwenye Uislamu kucheza kamare ni haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji chake shekhe cha haramu, kaenda kununua pesa ambayo ilitokana na haramu. Wa malbasuhu haramu, naam, mavazi yake ni ya haramun. Naam, mavazi yake pia ni ya nini? Ni ya haramu. Wa ghudhiya bil haramu, na ameshiba haramu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza manywele machafu, mavumbi timtimu, yupo ashghatha aghbara, amechoka mivumbi, yuko hovyo hovyo, chakula chake haramu, kinywaji chake haramu, naam, na ameshiba haramu, mavazi yake haramu. Hivi ananyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi. Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, hivi mtu wa sampuli hii atajibiwa kweli dua yake? Kwa hali hii ina maana jibu unalo mwenyewe mtu. Yani hapa limeweka tu mabano kwamba mtu wa sampuli hii dua yake haijibiwi, lakini kwa kuto kumkatisha mtu tamaa, ndio maana imekuja alama ya kuuliza, je, hivi kwa hali hii kweli atajibiwa dua yake? Ndio mfano yule mtu hahudhurii darasani, hasomi masomo yake, anatega shule yenyewe. Je, mtu wa sampuli hii kwenye mtihani atafaulu? Sasa jibu unalo mwenyewe, ujipime mwenyewe ni mtu wa sampuli gani. Kwa ajili hiyo, ili mtu awe mwenye kukubalika dua yake iwe yenye kupenya haraka mbele ya Mwenyezi Mungu, aepuke vitu hivi hapa ambavyo vimeorodheshwa na Allah, ambavyo Allah amevihitaji na ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevisema kwamba aepukane navyo. Basi mtu huyu akiepuka na vitu hivi, dua yake itakuwa ni mustajaba. Yako mambo mengi ya kukubaliwa dua, lakini haya ndio mambo muhimu sana ambayo tuwashike, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Naona tumezungumza mazungumzo marefu sana kwa kweli hapa. Sina la ziada, nikutakie utazamaji uliokuwa mwema kama kawaida yetu. Mau shifa yapo, ibtalu sihri hapa tunayo, watukufu wa Islamu, na hapa tunayo dawa hii nilisema nitakuja kuieleza. Hii dawa ndugu zangu ni kwa ajili ya kuondosha kitambi kwa mtu mwenye kusibiwa na maradhi ya tumbo. Anafanya sometime, anafanya diet, anakula chakula, ahali chakula kile kama ipasavyo, anakula sana tu matunda, anafanya mazoezi, lakini bado tumbo ni kubwa sana, mafuta yamekuwa ni mengi mwilini. Hii dawa unatumia kwanza muda wa siku 3. Ni dawa ya miti. Ukitumia kwa muda wa siku 3 lazima ukapime kwanza uzito wako ukoje. Unapima huku unaangalia uzito ukoje, kwa sababu mafuta ndiyo yanayosababisha uzito mwilini. Umefahamiana vizuri ndugu zangu wapenzi watukufu. Kwa ajili hiyo, hii ni dawa ya kuondosha maradhi ya kitambi. Tutakuja kueleza kwa nini watu wanakuwa na kitambi, kwa nini mtu anakuwa na tumbo kubwa, kwa nini mtu anakuwa na mwili mkubwa. Yeye mwenyewe hauhitaji mwili, lakini anakuta unakuja tu, inakuwa kuwaje? Kutokana na hilo tutakuja kufahamishana, tutakuja kuelezana, tutakuja kujuzana vizuri sababu zinazopelekea mtu kuwa na kitambi. Lakini leo ndio nataka kuwafahamisha dawa yenyewe ni hii, na si yote inatumika. Hii ni dozi zaidi ya watu, tunaweza kusema hata watu watano hii, kwa sababu hii dawa ni vijiko 8 tu ni dozi ya mtu mmoja. Vijiko 8 ni dozi ya mtu mmoja, kwa sababu kijiko kimoja unakunywa kutwa mara tatu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kama kawaida yetu, nyuma kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, msimamiaji wa vipindi ni Hamis Kimaka. Watu wanaweza kushangaa Hamis Kimaka ndio nani? Huyu ndio mratibu wa vipindi. Majambo yanakwenda, dua zinakwenda, habari za Ummu Shifa zinakwenda sawa sawa.
Huyo ni Hamisi Kimaka akihakikisha na akisimama vema kwenye nafasi yake kuhakikisha majambo yanakwenda kuanzia upande wa dua mpaka na majambo mengine yote. Hamisi Kimaka akisimama vema, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amjalie kila la kheri. Kama kawaida ni mimi ndugu yako Maalim Shaban. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.